Sabuni hamjaniona. Sasa wazazi wote mnaonaje tuunge shule yetu mkono ili watoto wetu wapate hapa uchumi pia? Ndugu zangu, binafsi kwa nilichokiona hapa ni kweli ni sabuni halisia ambayo inaweza ikatumika kwa matumizi mbalimbali kama ya kunawia mikono na mengineyo pia.
Makofi na vigelegele kwa kazi nzuri ya watoto.
Kwa hatua hii niliyoiona hapa pia niwaahidi vijana wangu, wanafunzi wenzetu, wadogo zetu, na hili pia nalishika mkono.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Taungana rasmi na mkurugenzi wa shule hii pamoja na mkuu wa shule kuona namna gani kuitangaza bidhaa hii bora inayotengenezwa na wanafunzi hawa.
Ndio. Ehe.
Tena tu si wanafunzi wanaotokana na elimu ya sekondari, ni elimu ya shule ya msingi.
Umeona eh?
Kwa maana hiyo, na ni kuanzia darasa la 6, la 5 mpaka darasa la kwanza wanaweza hii kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu, haswa mwalimu wa kemia kwa kazi nzuri sana anayowafundisha wanafunzi hawa, lakini bila kumsahau mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu anafanya kazi nzuri sana. Haya yote yanatokana kwa sababu ya uratibu mzuri, anakaa vizuri na walimu wenzie, ndio maana tunaona matunda haya. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, popote pale, twendeni tukatangaze jina la shule yetu na huduma bora zinazopatikana ikiwemo hii mojawapo inayotengenezwa na wanafunzi hawa wakishirikiana na walimu. Asanteni sana. Tumetengenezewa kiwi hii hapa. Lakini baada ya kutengenezewa hii kiwi na wanafunzi wa darasa la 6 nimeambiwa pamoja na darasa la 5. Sasa sijui darasa la 7 watatutengenezea nini hao wa kemia ndugu zangu. Lakini vile vile kuna sabuni hii imetengenezwa na hawa hawa vijana. Sasa katika mambo haya yaliyotengenezwa na hawa vijana, mimi niliwaahidi kuwaunga mkono. Mimi kuwaunga wao mkono nitafanya nini? Nitakachokifanya ni jambo moja. Waendelee kutengeneza hizi kiwi kwa wingi, na tutakuja sasa na wataalamu kwa ajili ya kuzipima. Tukiona zina ubora mzuri, tunaenda kuwatafutia masoko hadi huko juu. Lakini tukiona viwango vinakizi katika mazingira yetu au maeneo yetu, tutawatafutia masoko hapa hapa ndani ya jimbo letu la wilaya Babati Vijijini. Jimbo letu lina watu takribani kwa sensa ambayo imepita 2022 tulikuwa na wakazi wa watu, jumla ya watu 375,000. Leo hii watakuwa wameongezeka. Kwa hiyo na imani nikiwatafutia wateja hata 50,000, watu 50,000 wakaondoka na hii kiwi, na imani tutatengeneza uchumi bora na tutatengeneza mazingira mazuri zaidi katika shule hii na kukuza zaidi uchumi ili shule yetu iweze kufanya vizuri kitaaluma. Hizi sasa ndio maana halisi ya kuambiwa ubunifu na wakemia tunao. Sasa leo hii kama tunaona shule ya msingi wanafanya vitu kama hivi, maana yake ni kwamba huko wanakoenda tunaenda kutengeneza wakemia wazuri na ambao watasaidia serikali pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini si tu kwa upande wa kiwi, tumeona na sabuni hapa zinatengenezwa pia, lakini hata mtaani. Lakini kwa nini tutumie zile za kule wazazi? Na sisi tunajua kabisa product inatumika na inapatikana katika shule yetu. Kwa hiyo nitakachokihakikisha pia, taondoka na sabuni hii kwenda kuitafutia soko pia, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza uchumi wa shule yetu na kuona namna gani vijana wetu wanaweza kupata mazingira mazuri. Uchumi ukishaimarika wa shule, vitabu vitapatikana kwa wingi, wanafunzi watakula vizuri, shule itakuwa na fence nzuri, shule itaoteshwa miti ya kila aina, mambo yatakuwa ni mazuri mengi na mengi mengi zaidi. Kwa hiyo hayo ni ya kwangu ya leo hii ambayo nilikuwa nimeambatana nayo, lakini sasa kabla ya kumaliza sasa shughuli yangu, ningeomba kwa upande huu wanapomaliza wahitimu tutanunua sabuni hizi tatu. Lakini upande huu wa wageni waalikwa pia tutanunua hizi tatu. Kama zipo sabuni zingine pia naombeni ziongezwe. Kwa upande huu tutauza sabuni pia, sabuni nitaziuza na zenyewe tatu. Vile vile na hizi kiwi tutafanya vivyo hivyo ili kuwaunga vijana wetu, kuonesha kwamba tunaunga mkono kwa namna gani au kwa juhudi gani. Kwa hiyo ningekuomba MC usogee hapa wakati mimi naendelea kumaliza, tuje hapo tufanye hilo zoezi la kuuza hizi sabuni mara moja, ili zikafanye kazi huko na vijana wetu waone matunda kwamba tunazungumza na tunafanya yanayoonekana.